Tulimwona mmoja kati ya mchambuzi ambaye alikuwa anafuatilia dili hili kwa ukaribu sana, Ansi Rafael wa Crown. Ansi Rafael na dili la Faisal liko vipi? Au kuna namna wanazungumza alisheko kudokeza mdogo wake?
Sidhani kama alishaye kumdokeza Hans Rafael kwa sababu waandishi ni kazi yao kutafuta habari.
Ndio.
Na ile ni kazi yao, ni professionalism yao. Kama unavyotafuta habari kwangu.
Ndio.
Sasa sijajua kwamba na ushikaji wanakuongea wana nini, lakini ni hao hao ambao ni watu wa kutumwa. Kwa hiyo sitoweza kuweka bayana zaidi kwamba labda na ukaribu vipi wa Faisal au kuambiwa vipi au amesemaje. Kwani yeye kimtazamo wako yeye ana mawazo gani yeye labda ulivyomsikia huyo Hans Rafael?
Anasema kwamba mara ya mwisho aliipa kipaumbele Yanga kwamba anaweza kuwini saini ya Faisal Salum.
Na sasa hivi
Lakini mara ya mwisho sasa hivi akaja kusema kwamba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na Simba kuelekea kusaini mkataba mpya Faisal kwenda Simba. Kwa hiyo anakuwa anabadilika badilika mpaka sasa hivi watu wakasema huyu ni muongo kuhusu hili dili la Faisal. Ndio maana nimekufuata wewe mwenyewe moja kwa moja tuone ni kweli au si kweli.
ndio maana nikamwambia that is journalism, that is his professionalism.
No.
Sasa mimi umekuja kwa mwenyewe brother Faisal Salum Feitoto, na accept kwamba Faisal Salum ameenda Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mali ya Simba Sports Club, bado tu kupublishiwa kwenye nini? Kwenye vyombo vya habari vya nini? Vya Simba. Either inaweza ikawa nini? Ni surprise au ikawa kabla hata nini na msimu, lakini ninavyo kwa maongezi ya pale itakuwa kama surprise fulani. Wana Simba wana hamu na shauku ya kumtaka kumuona Faisal Salum sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji namba zake ziko vizuri, na akikutana na timu kama Simba, Simba ni namba 5 kiAfrika kiubora, na ni timu ambayo wengi wanatamani kuicheza na ni timu ambayo ina mafanikio. Kwa hiyo nataka pia kijana wangu aende kwenye mafanikio nini mazuri na apate mafanikio mazuri. Yeah.
Lakini kaka, kuna moja ambayo watu walikuwa wanazungumza, hususan msemaji wa Azam FC Zaka Zakazi akisema kwamba hatakiwi kujihusisha Faisal kwa asimuongelee sehemu yoyote. Lakini ukiachana na hivyo, kuna taarifa zile ambazo tulipata zile awali kwamba mpaka Bakhresa akubali ndo Faisal anamwachia. Ina maana ni bosi alomchukua na akasaini pale Azam Faisal Salum. Na wewe dili zima ili hapo unalijua uhusiano wa Mo Dewji pamoja na GSM pamoja na Bakhresa, hao wote ni wafanyabiashara na bidhaa zao zinarandana. Unaweza ukaniambia imekuwa ngumu kiasi gani na imekuwa rahisi kiasi gani kukubali Bakhresa kwamba nyinyi mtapambana wenyewe au Mo ndo anabidi amchukue mchezaji huyu?
Unajua hii kitu ya kama huyu Faisal Salum iko pia kwenye branding. Unajua mchezaji kama Faisal Salum anapokuwa timu yako anaipa pia branding. One of ambassador. Umeona? Kwa hiyo yeye mzee Bakhresa sidhani kama yuko popular sana na kuhusu masuala mpira.
Ndio.
Mwenye kupewa jukumu la timu wa mpira ni Yusuf Bakhresa.
Ndio.
Yule ndio mwenye final say na yule ndio alimsajili nani? Faisal Salum Feitoto.
Ndio.
Na mkataba unapoisha, mkataba ni contract ambayo ni baina ya mchezaji na nini? Na timu. Timu ambayo ni bosi na management yake.
Ndio.
Contract ni ile mchezaji na management yake. Sijui umeshanifahamu? Ikiwa contract inaenda kuisha, mchezaji ana wasaa au ana priority kubwa ya kufanyaje, kutakiwa na timu nyingine ikiwa mkataba wake unaenda kuisha. Na pia ana rights za kucommunicate na timu nyingine ambazo zinamtaka. Na hizo timu zinazomtaka zitaweka dau wapi? Pale kwa yule, au either kuna vitu viwili. Kuna wanaweza kuweka dau kule kwenye ile timu inayomtaka au mchezaji akanunua mkataba wake. Vyote ni sawa. Kwa hiyo hapo kuna njia wenyewe wanajua wametumia njia gani.
Ndio.
Either ni kununua mkataba wa yule wapi, mchezaji anunue mkataba wake, au wamewafuata Azam direct kwenye nini.
Okay.
Kwa hiyo sitoweza kulisemea. Mimi kitu ninachotakiwa kusema ni kuconfirm kwamba Faisal ni mtu wa nini? Ni mnyama.
Kumbe kuna option ya kununua mkataba.
Kuna option ya kununua mkataba ipo, na pia mchezaji anaweza akajilipia hata mwenyewe.
Okay,
Inafanyika hata Ulaya. Cesc Fabregas kwenda Barcelona ali nini akaongezea kiasi cha pesa akaondoka. Ushanifahamu?
Kwa hiyo hata yeye
Kwa hiyo hii inawezekana Mo Dewji amenunua mkataba kwa Azam.
inawezekana amenunua mkataba, sio kwa Azam, kwa yani ni mchezaji anatumiwa kwa yeye kununua mkataba kwa timu yao ilipo. Yote inawezekana kutokana na matakwa, vipengele na nini ya mkataba. Yote inawezekana, au inawezekana pia wakaenda direct kwa Azam, tunafanya transaction nini, tunafanya exchange, barter trade, exchange of goods for goods. Maana yake mnachukua mchezaji huyu, tunawapa kiasi cha pesa, mtatuachia huyu. Hivyo ilivyo.
Ndio hivyo ilivyo.
Yeah.
Tumeona Aishi Manula akithibitisha kwamba yeye sasa hivi ataenda kuwa mchezaji wa Azam. Hii ndio ile exchange ambayo watu walikuwa wanaizungumzia kwamba Faisal Simba, Aishi Manula Azam na pesa kidogo.
Vyote vinawezekana kwa dili, kwa sababu za ndani kwao sitoweza kuziongelea sana, sababu that Azam FC ni clubs ambayo ina management, ina protocol, ina taratibu, na sijajua kimpango wa mkataba au na Simba Sports Club wameongea nini na kuhusu hiyo exchange labda ya nini siwezi nikajua. Lakini ninachokifahamu ni kwamba dili limefanyika na mkataba wale umesainiwa kwamba yule bana ni Lunyas. Kwa hiyo makubaliano mengine ni ile ni pre-contract. Contract yenyewe ambayo ni official itafanyika, lakini ni hivi siku za karibuni, lakini yule kwamba ni mnyama kabisa na mambo yote yamefanyaje, yameenda vizuri. Kwa hiyo hayo mambo mengine siwezi nikaongelea kuhusu wao kufanya exchange ya mchezaji kwa mchezaji au hivi pesa kwa mchezaji.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu, niliona kati ya interview moja ukizungumzia mdogo wako anatamani kuingia katika timu kubwa afundishwe na walimu wakubwa. Anakuja Ibenge Azam. Na yupo sasa hivi kasha saini, japo atajiunga na timu kamili ikiwa pre-season. Hautamani mdogo wako kufundishwa na kocha mkubwa na mzoefu kama huyu Ibenge? Umemruhusu mdogo wako mmoja wakati ambao umemshauri, au yeye hajafikiria hichi kitu kwamba anaweza akaja kocha mkubwa kama nani, kama Ibenge kuja kumfundisha, yeye akaenda sehemu ya pili?
Unajua Azam FC, Simba Sports Club, Young Africa ni big team, lakini kuna legend team. Legend team ni Simba Sports Club na Young Africans. Ukiangalia fan base ya Simba Sports Club na fan base ya Azam FC is two different. Nikimaanisha ni tofauti. Kwa nini? Azam FC ni timu kubwa ki financial, ukisema kitimu wenye pesa, hata hizi Simba na Yanga timu guu kwa Azam FC. Lakini fan base yake ikoje? Ambition ya ile timu ni ipi? Je, ina vikombe ambavyo vinastahiki au ina stage ambayo inafika? Nikisema sizungumzii ubaya, Azam FC ni timu nzuri na ni timu ambayo inajitahidi na inajipambanua. Ukiangalia kwenye top 4, top 3 iko vizuri, lakini at 2 years au 2 season Azam FC Faisal Salum amecheza, ambition yake ikufika, ametoka kwenye preliminary stage, nikimaanisha kombe la shirikisho au Club Champions League hawajafika hatua ambayo hata Biashara au Namungo ameifika kwenye group stage. Sasa kwa mchezaji kama Faisal Salum anahitaji changamoto za kuonekana, kwa sababu yeye ni kijana mdogo na bado anahitaji matarajio ya kuonekana na ana ambition zake za kuvaa medali. Leo hii Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi ana medali ya CAF Confederation Cup final. Faisal Salum hana. Japo siku zile alikuwa na mgogoro na Yanga, lakini walifika final, lakini yeye hakuwa not a part of nini of player katika ile nini Young Africa. Umeona? Kwa hiyo anachokitaka Faisali ni timu ambayo yenye ushindani. Kwa hiyo ukiangalia Simba Sports Club consecutively, yani consecutively 5 times, 6 times wameshiriki kwenye mashindano ya CAF. Sijui umeelewa? Maana yake akiwa Simba ana uhakika wa kucheza group stage, quarter final, semi final, hata final. Azamu walipata chance ya kwenda CAF Champions League. Wameishia a preliminary stage ambayo hata kwenye makundi hawakuweza. Kwa mchezaji mkubwa lazima ujihisi kwamba hii timu bado ni ndogo, sio daraja langu mimi, kwa sababu naibeba mikono, lakini sio daraja la kucheza mimi. Hata aje kocha mzuri vipi, kwani Azam wamepita kocha wazuri wangapi? Wewe ukiangalia quality ya wachezaji wa Azam ukiwaleta pale Simba, wale wale uwachukue tu, wale wale walivyo, ile Azam uichukue uihamishie Simba, alafu ile Simba ulete Azam, ile wale wachezaji wale wale wataenda kucheza watakompiti kwenye ligi, na wale wale watachukua ubingwa, na wale wale watafika mbali CAF Champions League. Kutokana na nini? Fan base, ule wingi wa mashabiki na ile timu iko pressure yake ikoje?
Timu ya Simba na Yanga zina pressure kubwa, either for management, viongozi, fans, mpaka manini, ma social media. Lakini Azam wafungwe, wafanyaje? Hakuna mtamwona mshabiki enda apiga kelele au anaandamana.
Okay.
Watasema that is football, we can continue another game.
Ikitokea Azam FC wamechukua kombe chini ya kocha Ibenge na Faisal ametumkia katika timu ambayo wanasema Simba, itakuwaje kwa mdogo wako? Ndo wale watu watakuwa wanasema kwamba anagundu anagundu.
No, everything is possible kwa sababu matarajio ni Mwenyezi Mungu amekupangiaje, riski amekupangiaje. Anaweza akachukua klabu bingwa kule, alafu akachukua nini ligi ya NBC, alafu kaja Simba kaenda kuchukua klabu bingwa ya CAF Champions League. Je, hapo utasemaje? Amefeli, amefaulu?
Nasemea ikitokea amechukua klabu bingwa Ibenge kule Azam na yeye ashatoka Azam.
Ndo maana nakwambia hawezi kuchukua klabu bingwa kwa sababu timu yake inashiriki CAF Confederation Cup.
Okay.
Kwa hiyo klabu bingwa anacheza Simba na Yanga kwa ratio za nini, za points, kwa sababu Simba ni mpaka sasa hivi ni ya pili, Yanga ni ya kwanza.
Okay.
Maana yake ligi ikifa leo, maana yake anayecheza CAF Champions League ni Simba na Yanga, Azam atacheza CAF Confederation Cup. Labda useme aende akachukue nini CAF Confederation Cup.
Naam.
Hapo sawa. Lakini na yeye Faisal Salum akicheza huku naye akichukua CAF Champions League the same,
Akifika nusu finali wenzake wamefika finali.
pia ni bora zaidi kwa sababu ni stage ambayo hakuwahi kufika.
Ndio.
Umeelewa? Kwake ni ambition kubwa na amepiga hatua, si ushanielewa? Kwa hiyo katika mafanikio yako hivyo. Clatous Chota Chama alikutoka Simba akaenda RS Berkane akarudi Simba kule wenzake akachukua medali. Katoka Simba kenda Yanga, Yanga imeishia kwenye group stage, alafu Simba amefanyaje? Ameenda finali. That is nini? That is successful au mafanikio ya mtu yanatengana, yani yanategemea na wewe riski yako iko wapi. Lakini Faisal unaweza kaja Simba ligi kuu akalibeba. So kama Faisal hivi, Faisal hajawahi kubeba ligi kuu utakazoseme? Si amebeba? KFA amechukua.
Nimesema.
Nasema mfano kwamba hata akija Simba akikosa ligi ni kawaida, lakini makombe yale ya ambayo ni ya uhakika anaweza akafika nini? Akafika mbali. Yani ninachoongelea, ukiwa Simba na Yanga una uhakika wa kucheza group stage au stage nyingine.
Ndio.
Ingawa Simba ndo tunamweka priority kubwa kwa sababu ni mtu consecutively amecheza mara 6 mfululizo na group stage amecheza kwenda quarter final.
Hii inaweza ikawa kigezo cha kusaini Simba.
Sawa, ni kigezo kikubwa sana.
Okay.
Kwa sababu mtu anaangalia mafanikio kwa sababu kule unaonekana na kule unafanyaje, watu wanakufuatilia.
Ndio.
Lakini Azam mpaka ijijenge na inategemea na kocha. Kocha Fadlu Rahman David nimpongeze kutokana na Simba kaikuta msimu wa kwanza, lakini amefanya mambo makubwa. Amefika final mpaka sasa anagombania ubingwa na wachezaji wa timu inacheza vizuri. Ni kocha wachache zaidi yao. Na ukiangalia hata ile CV ya nani ya Fadlu Rahman David ni nzuri. Lakini Ibenge tunasema CV yake ni nzuri zaidi kivipi? Amechukua nini? CAF Confederation Cup. Lakini ufundishaji unatofautiana na umekutana na timu ina fan base gani na mpira ukoje. Unajua hii timu ikiwa na mashabiki nayo inaleta uchachu wa timu kupambana, wachezaji kupambana. Lakini mchezaji akiona tukifungwa tukirudi kambini hakuna kelele, yeye ana relax, anaona ni kawaida. Lakini unapofungwa alafu kambini unakutana na mashabiki wa Simba wanakupiga kelele, hata nyumbani kwako jirani anaweza hata kukutukana. Unajua kabisa nikiingia uwanjani mimi natakiwa nini? Nifanye kitu. Ndo tunahitaji Faisal, kitu ndo anachohitaji Faisal, na changamoto kama hizo.
Okay.
Na pia ukicheza hivi vilabu vyote vitatu unaangalia changamoto hapa hapa hapa, wapi kwenye successful kwangu mimi. Anaweza akaja Simba akashinda na akaenda pia nje zaidi akachaguliwa huko nje.
Bwana kaka, umezungumza sana, una neno lipi la kumalizia?
Neno la kumalizia, wana Simba, tutulie, jambo ni zuri, tufurahini na pia tuisupport timu yetu ya Simba Sports Club na tumuombee dua kijana wetu, wale wasiweze kumfanyia mabaya wala nini mambo ya ajabu, ili wasimchukue, kwa sababu wale usiwajua ni timu ya propaganda.
Ili wasimchukue.
Kwa hiyo ni kuomba, wanaweza kanunua mkataba pia kwa Simba kimazingira.
Unaweza kununua mkataba kwa Simba.
Kwa hiyo ni kuombea tu timu ya Simba Sports Club, mashabiki, na kuiombea timu yetu, na pia tutulie. Jambo lishasema na rais, jambo rais ameshatoa hukumu. Sisi wana Simba tunatakiwa tutii, ni rais wetu. Kama swala la Faisal Salum aliweza kulihukumu rais wetu, na sisi tukafurahia kutoka Yanga kuja Azam, na pia sisi tulifurahie maamuzi ya rais wetu Samia Suluhu Hassan daktari, alafu tumuombee kwa Mungu Ligi iendelee, tuna AFCON, tuna chani, tunataka ligi yetu iwe mbali. Isiingiliwe, sijui FIFA akaja wakatufungia. Sisi ni wadau wa mipira, sisi wengine si hatuna ulevi mwingine zaidi ya mpira, wengine stare yao ni mpira. Kwa hiyo unapoondoka mpira inakuwa hata nchi haipi ule uchache, uko weekend nyumbani una cha kuangalia zaidi ya nini? Football. Kwa hiyo tuiombee tu nchi yetu na tuiombee rais wetu na pia tuombee soka letu la mpira ili lipige hatua mbele, tuendelee, mambo mengine yanapita tu. Waache wao wachukue mara 4 mfululizo, tuanza sasa nini masuala rasmi sasa, na huu uongozi utakaochaguliwa ambao utakaosimamiwa, wao ndio watatoa hukumu ya kufanyaje, ya kutu nini, kutufanya sisi tuweze kufanyaje, tusimamie zile haki vizuri. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.